Tabasamu mfugaji na usahau hasara milele kwa kukata bima ya mifugo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Kwa majina naitwa Rehema Muhammad Saidi, mkazi wa Makurunge, kijiji cha Miomboni. Kero yetu kubwa wana Miomboni ni unyanyasaji wa kijinsia wa watoto pamoja na wanawake na wababa pia. Tumenyanyasika kwa kipindi cha miezi takribani 6 mpaka sasa hivi. Tumenyanyasika, tumechomewa nyumba zetu moto, tumeharibiwa mali zetu kwenye biashara, tumeharibiwa, watoto wanatishiwa vitisho vikali endapo wakiwaona mabaunsa, wakiona watu wageni tofauti, wakiwaita huwa wanaogopa. Wameshindwa hata kupata haki yao ya msingi, hususan ni elimu. Wameshindwa kwenda shule ndani ya miezi 3 mfululizo. Kwa hiyo tunamuomba Mama Samia huko anapotusikia sisi wanawake tunateseka na watoto migongoni, kujificha mapolini, kukaa mipolini, tunarudi jioni tunachukua nguo za watoto tunaenda tena mapolini. Kwa hiyo maisha yetu hatarishi. Yaani sisi kwa uono wetu sisi iliingia Costa mara ya kwanza kabisa ikiwa na watu karibia 43. Waliingia walifanya zoezi hilo la kuvunja na kuchoma nyumba moto. Hatujua ameletwa na nani. Inasemekana ni mwekezaji, lakini sisi toka niingie mji huu nikiwa msichana mpaka sasa hivi nimekuwa mama na karibia kuwa bibi, nikiwepo humu sijamsikia wala sijamuona huyo mwekezaji. Nimepanda mazao mpaka sasa hivi nakula mafenesi, machungwa, maembe na kila kitu, lakini neno mwekezaji nimeanza kujijua mwaka 2023. Ndio nimeanza kujua toka mwezi wa pili mpaka mwezi wa 12 ndio nasikia mwekezaji amejitokeza. Tunapewa moyo, tunakaa, tukikaa miezi 6 tafulani inatokea tena, tunaibiwa tena, tunavunjiwa, tunachomewa moto, unapigwa, unanyanyasika, kisingizio ondokeni eneo la mwekezaji. Anakuja mkuu wa kituo, amekuja mkuu wa kituo, amekuja mkuu wa wilaya. Baada ya kuongea naye akasema nyinyi hamfanani kabisa na kukaa kijiji hiki, na nyinyi sio wakazi wa kijiji, yani nyinyi kama wavamizi tu. Maana sisi hatuelewi nini maana uvamizi. Mimi ni Tanzania, nimezaliwa hapa, nimekulia hapa na nipo mazingira haya ya Tanzania, Bagamoyo, Pwani, nimezaliwa hapa, nimelelewa hapa. Lakini mkuu wa wilaya mwanamke, jina lake nimelisahau, lakini ametuambia sisi ni wakimbizi na maneno makali kutuambia. Tukajaribu kutaka kumrekodi ili kupata ushahidi, akatuuliza mnarekodi kama nyinyi waandishi wa habari au kina nani? Sisi la kujibu hatuna. Kila tukitoa hoja, kwa nini kama mwekezaji hana taratibu yoyote, na kwa nini kama mwekezaji asitokee miaka yoyote, haje kutokea miaka hii? Sisi tushalima, tushavuna na tunaendelea kula mazao ya humu. Ukiuliza swali endelevu ambalo linaendelea kumchoma, anakustopisha, na tukisimamiwa na askari polisi na wengine wakapandishwa, wakachukuliwa, wakapelekwa kituoni. Mpaka sasa hivi hatujui hatima yao, lini watatoka, lini watapata unafuu wa kusema kwamba waongee japo na mahakama. Hatuelewi mpaka sasa hivi. Yaani kwa mkuu wa mkoa taarifa mtu kuwa nayo ni kuja kutusikiliza. Hatujawahi kumuona mkuu wa mkoa kukanyaga ardhi hii ya Makurunge kuja kusikiliza labda mmepata tukio fulani, mmepataje pataje na imekuwaje na nani. Hatujamwona mkuu wa wilaya, hatujamwona mkuu wa mkoa, hatujamuona diwani, hatujamuona mwenyekiti wa kitongoji mpaka sasa hivi. Ombi letu kubwa wana Miomboni, kwanza tupo hapa kama sisi raia wa Kitanzania, lakini tunanyanyasika kama tumetoka sijui Somalia, sijui tumetoka wapi, nchi ambayo haipo Tanzania, tunavyonyanyasika. Kwa hiyo Mama Samia Suluhu Hassan popote alipo, anapotusikiliza sisi tunavyolalamika, hatupe nafasi na sisi ya kuzungumza, hata kama hiyo mahakama kinani nani, tupate ializi na sisi tuendelee kulima, tukae kwa amani, tuondoe hofu. Maana hofu ndo inasababisha sisi mambo yetu hayaendi. Tuna mabiashara, mabiashara yanafeli, tuna vilimo, vilimo vinafeli, kuna watoto, watoto wanafeli, tuna maisha, maisha yanafeli, kwa sababu ulitegemea ujenge nyumba ya bati, lakini ulishakimbia nyuma, bati zimekuja zimebebwa. Hauwezi tena kukaa kwenye bati. Unategemea labda ufanye biashara, unakimbiza roho yako, biashara unaiacha. Huku nyuma wanakuja wanachukua zile biashara, wanakimbia nazo. Pale tushakopa mikopo ya watu, kuna mikopo ya kina mama, kuna mikopo ya kidini, lakini ushachukua hela za watu imradi ujiendeleze, anakuja anakufelisha. Sasa kilichokuwepo unachukua hati yako labda ya nyumba ya kijijini huko, unalipa mkopo wa watu kwa ajili umefilisiwa.
Tumefilisiwa na hao watu ambao hawajulikani mpaka sasa hivi. Sijui ndo Nobo, sijui ndo nani, hata hatuelewi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tunataka tusaidiwe na tushapewa kimaisha mpaka sasa hivi hatuelewi, hata mitaji yenyewe hatuna.
Mimi naitwa Ali Juma, ni balozi shina namba 8 Miomboni. Miomboni ipo kijiji cha Makurunge, kata Makurunge, mtaa wa Geza Ulole, kwa sababu ni Geza Ulole. Bagamoyo, wilaya Bagamoyo. Kero yetu au kero ya wananchi wangu tumeanzia mwaka 2001. Alikuja bwana mmoja anaitwa Juma Ngwambe, alikuja na watu tusiwafahamu, wapo watano, tukaambiwa kwamba ni wawekezaji, lakini ndani ya uwekezaji wao ikaonekanika kwamba wanaongea mdomoni, lakini document hawana. Wakatoweka. Mwaka 2015 kuna mwekezaji ambaye naye alijitokeza, ni mwanaume Mchaga, aliletwa, anaitwa Innocent Masawe. Tulienda naye kama miaka mitatu minne kwamba yeye ni mwekezaji, lakini mwisho wa siku akaja kutukimbia baada ya dokumenti zake zikawa haziko sahihi kisheria. Tumeachana hilo, tumeletewa mwekezaji anaitwa Nobo, kampuni inaitwa Nobo Agriculture Enterprises, yeah. Nobo baada ya kuingia walikuja na mwenyekiti wetu anaitwa Selemani Watawala. Mara nyingi Selemani Watawala ambaye ni mwenyekiti wetu wa kitongoji cha Geza Ulole, pia ni yeye ni mtu ambaye ndio mwekezaji wa kitongoji hiki, yani wa mtaa wetu, ambaye analeta wawekezaji, akitoa huyu anamleta huyu. Yani shamba hili poli linakuwa linauzwa, analiuza. Tunamuomba Mheshimiwa Rais, mama wetu mtukufu na ambaye bado tunaendelea kumtukuza na ataendelea kuwa rais wetu, aje atusaidie jukumu la Miomboni. Tunateseka sana. Miomboni hii tumeletewa mabaunsa si chini ya mara tatu. Mabaunsa wakija wamechoma nyumba zetu 32 tripu ya kwanza, wamekuja tripu ya pili wamechoma nyumba 25. Tripu ya tatu walichoma nyumba moja. Kwa hiyo jumla tuna nyumba kama 40 na zimechoma moto. Tunahitaji msaada, ndugu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania.
Tabasamu mfugaji na usahau hasara milele kwa kukata bima ya mifugo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.